Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Litopu Stories? Leo nipo na mgeni hapa. Mgeni huyu ni mtu ambaye kiukweli aliweza kunitafuta kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu. Hatimaye leo tumeweza kuonana na tumepiga story mbili tatu, lakini kikubwa ni kwamba yeye ana ujumbe ambao anahitaji kutupa, na ujumbe huo anataka tueleze jinsi alivyoweza kumtoa mama yake mzazi kafara au ni kumweka msukule ya kama jinsi alivyomweka mama yake msukule, ilikuwaje mpaka akamweka msukule, kwa nini aliamua kumweka msukule mama yake mzazi? Mimi na wewe hatufahamu, lakini uzuri ni kwamba yeye mwenyewe yupo hapa. Atatueleza na atatupa kisa mwanzo mpaka mwisho, ilikuwaje mpaka akaweza kumtoa mama yake kafara. Na kama tunavyojua tena bwana, mama ni mama, najua ya mama ndo anatufanya mpaka leo hii tupo hapa tunaongea, unanisikiliza. Mama bwana ni mtu wa kumheshimu. Sasa inakuwaje kama mama unamtoa kafara ili uwe si ni sasa sijui ni nini, ni shida ni nini, kwamba ni utajiri ni nini, ilikuwaje? Lakini kikubwa kwamba yeye mwenyewe yupo hapa, basi atatueleza. I'm DMT, na kama bado hujasubscribe, basi nakuomba usubscribe. Na mgeni mwenyewe hayupo mbali, ningependa nimwachie uwanja sasa ili aweze kutuambia kitu gani hasa ambacho kilichompelekea mpaka yeye akaamua kumweka mamake msukule. Huyu hapa. Kwa jina naitwa Baraka Elbariki Msuya. Nina umri wa miaka 48, natokea katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same. Kabila langu mimi ni Mpare. Na kiukweli nimeishi katika maisha ya shida sana kiukweli. Nimekulia katika maisha ya shida. Wazazi wangu baba na mama wote ni watu ambao walikuwa wakihangaika sana katika kunitunza na kunilea mimi pamoja na wadogo zangu. Mimi ni mkubwa katika familia, mimi ndo mtoto wa kwanza. Katika makuzi yetu hatukukulia kule Same. Ya, tulikulia nani Kilimanjaro Moshi kule Rombo. Ya, kuna sehemu ambapo baba alikuwaga akifanya kazi, alikuwa ni mlinzi katika hospitali moja inaitwa Huruma. Iko wilayani kule Rombo. Ya. Sasa hospitali ile yeye alikuwa pale tu ni kama mlinzi, unajua kipindi kile miaka ya 90 huko alikuwa, unajua hata mshahara kidogo ulikuwa ni mshahara ni mdogo sana. Sasa sisi tulikuwa tukiishi kipindi hiko mimi tu ndo nilikuwa nimezaliwa ndo nipo peke yangu. Wakati nakuwa nikaweza kuanza darasa la kwanza katika shule ambayo nilikuwa nikisoma mwanzo mpaka la saba. Na ile shule ilikuwa tunasoma ilikuwa ipo mbali sana na eneo la nyumbani. Kwa tulikuwa tunatoka mbali, baiskeli yenyewe nyumbani ilikuwa ipo moja. Sisi shule tulikuwa tunaruhusiwa, unajua shule za kijijini wanaruhusu kwenda na baiskeli. Kwa hiyo pale tukawa tunakaa nyumbani, nikitoka zangu nyumbani naenda shule. Shule baiskeli yenyewe ndio hiyo moja, unakuta baba ndio hiyo ambaye anaendea kazini. Watu mwingine sasa unakuta kaingia labda kaingia shift ya usiku, inabidi aondoke na baiskeli. Kwa hiyo ile muda anakuja kurudi unakuta mimi tayari tumeshaamka, nimewahi shule. Kwa hiyo nilikuwa naenda umbali shule unaenda karibuni umbali wa kilomita hadi 50, kilomita 70, kilomita 100. Mtu anatoka nyumbani anaenda shule, na sisi tulikuwa tunaona tu ni karibu. Yaani tulikuwa tuoni kama ni mbali sijui kutoka huko mpaka kwenda huko. Hatukuwa tunaona tu ni kawaida, ambapo tofauti na watoto wetu wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi, ukimwambia mtu atembee kwa miguu kilomita 2-3 anaona ni shida. Sasa kiukweli tuliishi katika maisha ya ajabu sana. Yaani mimi nilikuwa naona ni maisha ya ajabu, maisha ya kuteseka. Asubuhi unaamka unaenda shule, unakunywa chai na kiporo cha ugali. Yaani unakatua ugali, ule ugali asubuhi, ule usiku na ule ugali uache kidogo ila asubuhi unywe chai. Bila hivyo hamna kitu ambao unakula. Basi niliishi katika maisha yale, nikamaliza darasa la 7, tukawa tu maisha ambayo tu mimi nimeyazoea. Si unajua tena ukiwa mtoto. Nikakuwa Nikaweza kubahatika kwenda sekondari. Na yenyewe sekondari maisha yalikuwa ni yale yale. Shule kwenyewe tunaenda ni nguo ilikuwa ni shida, yani nguo ilikuwa ni tabu. Ni kuhangaika, ni kwenda kulima, tulikuwa tunalima huko sehemu ambako kunaitwa wanaita barabara mkato huko, huko ni karibia na mpakani mwa Kenya, tulikuwa kuna mashamba yetu huko. Tulikuwa inabidi siku usiende shule ili uende ukalime. Nilikuwa naenda na mama yangu. Tunaenda tunalima ili tupate tu chakula, tupate hapo hata hela kidogo ya sisi kwenda kununua uniform kufanyeje. Ikanafika kipindi hadi shule nilikuwa tunaenda peku. Sasa kutokana na yale mateso, yale shida, lakini nilisoma tu hivyo hivyo kwa sababu nitafanyeje na sina nani yoyote. Unajua sina ile upeo wowote wa kujua, labda mimi kaona tu labda maisha kaya maisha kama ni yote tu wote tupo sawa. Lakini kule shule kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanakuja wapo smart, yani wapo smart, wapo vizuri. Nikauliza sasa hawa wanapataje hela? Lakini maisha kutokana na kipindi kile maisha yalikuwa ni kulima, yani kulima ndo kila kitu. Ulime vibarua, ufanye nini. Kuna watu walikuwa na majumba kweli kweli, kuna watu walikuwa na sio majumba, yani alikuwa ni vijumba. Ilikuwa kwa sasa hivi tunaona kama ni vijumba, ila kwa kipindi kile ilikuwa ni majumba, ni tulikuwa tunaona majumba ya kifahari. Ndio watu ambao walikuwa sisi tunaona watu kidogo ni matajiri. Tulikuwa tunaenda kwa tunafanya kazi, wanatupa pesa. Ilikuwa sio kwamba eti ni hela, eti hela. Tulikuwa tunapata labda 500, unapata shilingi 300, unalima karibuni yani ekari 10. Basi tulifanya sasa zile kazi. Tuliishi katika maisha magumu sana. Ila mama yangu ni watu ambao walikuwa wanatupenda sana. Baada ya muda tunaweza mzee sana kupata tena watoto mapacha ambao ni wa kike na wa kiume. Ikawa tena kazi yangu mimi ni kuwalea wale watoto. Mama siku nyingine nisiende shule, mama yeye aende kwa kalime, mimi nibaki na watoto, au yeye abaki na watoto, mimi niende nikalime, nije huku nilee watoto. Baba na yeye sasa, baba mzee wangu mimi naye akawa tena ni mtu wa pombe. Unajua tena kashakaa kule tena kashakuwa tena Mchaga, unajua tena Wachaga na pombe. Basi alikuwa amekaa kule akaanza kunywa mapombe, akaanza kulewa. Akawa tena nini ni mtu ambaye kashachanganyikiwa na maisha, kashakata tamaa kabisa na maisha. Kwa hiyo familia nikabaki mimi na mama na wale wadogo zangu. Tumeishi hivyo hivyo kishida shida, tukasongesha maisha, tukaanza kukomana maisha. Kwa bahati nzuri nikapata rafiki yangu mmoja ambaye tulikuja wote, ambao tukatoka pale kwanza tukaenda Moshi mjini. Kwenda Moshi mjini tukaanza kuishi sasa katika nani pale Moshi mjini stand pale. Tukakaa pale tukaanza kuishi pale. Tunalala stand pale pale Moshi pale pale stand ya Moshi mjini. Tunalala stand, tunakula stand. Kazi zetu ni kubeba mizigo pale. Mtu kashafika sasa kashatoka huko Dar es Salaam, anakuja pale ana mizigo yake anataka kupeleka nyumbani. Sisi tunabeba, asubuhi tunasubiri watu wakija wana mizigo yao wanapandisha kwenye gari. Hizo ndo zikawa kazi zetu. Kwa hiyo tumefanya pale kazi, fanya pale kazi pale. Mwisho yule rafiki yangu yeye akawa kafiwa na mama yake. Kufiwa na mama yake ikabidi aje Rombo aje kuzika. Mimi nikamwambia wewe nenda, kwa sababu nilikuwa na pesa kidogo kidogo na pesa kidogo. Nikampa, kipindi kile kulikuwa mna masuala sijui ya simu, sijui kutumia tumiana pesa, hapana. Nikampa nikamwambia basi nenda utafanye kama nauli. Uende afu na hii kidogo. Nikampa pesa na pesa kidogo aende apeleke nyumbani kwa mama nini hata iwasaidie saidie. Basi rafiki yangu yule akaenda, mimi nikabaki pale. Nimebaki pale Moshi. Nikawa nafanya kazi, watu walikuwa wananipenda sana kwa sababu kwanza nilikuwa ni mwaminifu, alafu nilikuwa napiga sana kazi kwa sababu nilikuwa najua maisha ambayo niliotoka huko. So maisha yani mazuri, ni familia ambayo nimeiacha, baba mwenyewe ambaye nimemwacha ndio hivyo. Ikabidi tu mimi nianze kupambana na yale maisha. Nimepambana na yale maisha, pambana na yale maisha, watu wakawa wananipenda. Sasa kuna baba mmoja pale alikuwa na yeye alikuwa ni anaitwa Msuya. Aka sasa wananiita Msuya, Msuya. Na yule baba naye alikuwa anaitwa Msuya. Akanishangaa huyu kijana ambaye anamuita Msuya ni nani? Ikabidi siku moja nikakutana naye. Akaniambia wewe ndo Msuya? Nikamwambia yeye mimi ndo Msuya. Ambaye sasa wewe Msuya, mbona mimi mwenyewe Msuya, wewe Msuya, wewe Msuya wapi? Sisi Msuya siku yetu tumesoma huko, wewe Msuya wapi unafanya kazi? Nikamwambia mzee, mimi mwenyewe hapo unaponiona nimesoma. Sema tu ndivyo kutokana na maisha nini inabidi tu tujichanganye. Basi mzee yule tukawa marafiki, tukawa ananituma, muda mwingine ananituma naenda kuna kazi naenda kufanya kwake, siku nyingine nalala kwake. Alikuwa ni mzee tajiri. Yaani kwa kweli alikuwa ni mzee, yani ni mzee tajiri. Alikuwa na maila yake. Hapo nyumbani kwake tupu nyumba ambayo anaoishi, yani ilikuwa ni nyumba ya kifahari, anayo makosta. Amejaa pale Moshi, yani alikuwa ni hatari. Basi Basi nikawa niko kwake, nilikuwa namshangaa, naona mzee ana hela, lakini sasa maisha ambayo anaoishi yule mzee, yani ukipishana naye njiani huwezi ukajua kama huyo mzee ndio huyo ambaye ana maduka matano pale Moshi mjini, yani maduka so duka, ni maduka makubwa. Ambapo sasa ndo mimi kazi yangu ni kwenda kushusha mizigo, naenda duka hili nashusha mzigo, napakia mizigo, ndio ilikuwa kazi yangu, na alikuwa ananilipa hela nzuri tu kiukweli, yani alikuwa ananilipa hela nzuri. Yaani huwezi ukaamini kama ndo huyu, ukiambia eti huyu ndo huyu mzee ambaye anayemiliki haya maduka, na yani utajiri, utajua utajiri wake huwezi ukakubali. Basi nimeishi na yule mzee, nimeishi na yule mzee, nimeishi na yule mzee. Siku moja akaniambia, kijana, unajua haya maisha yana siri kubwa sana. Usimwone mtu mtajiri anaishi maisha haya, anamiliki vitu, mapesa, anamiliki magari, anamiliki vitu ambavyo anavyovitaka, Ukajua labda eti hivi vitu tu labda eti sijui kavipata kutoka wapi. Hivi akanambia hivi, nikuulize swali. Hivi wewe unamuomba Mungu gani? Na sisi matajiri tunamuomba Mungu gani? Au wale matajiri wakubwa ambao unawajua wewe, wao wanamuomba, wanasali sala gani? Ambayo Mungu eti awazidishie wao tu, wao wawe matajiri, alafu sisi tubaki kuwa maskini. Wao ina maana wao wanaposali wanamshika Mungu miguu mpaka wao wawe matajiri, wewe uwe maskini. Swala la utajiri ni wewe mwenyewe kutokana na maisha ambayo unayachagua. Maisha utakayochagua ndio utakao kuwa tajiri, utakao kuwa maskini. Nikamwambia mzee, kiukweli mimi sijui ni kujibu nini, kwa sababu kwa ugumu ambao maisha ambayo nimepitia kwanza mpaka hapa nilipofika, yaani nimeshateseka vibaya mno. Yaani mzee, hapa unaponiona mimi nipo tayari kufanya chochote. Yaani kama unataka hata mimi nikaue mtu, mimi naenda kuua ili mradi tu mimi niwe tajiri. Haya maisha kiukweli, familia yangu kule nyumbani, wadogo zangu wanasoma, sitaki wasome maisha ambayo nimesoma mimi. Sitaki mama yangu aishi maisha ambayo nimeishi mimi. Akanambia basi kama ni hivyo hilo usijali. Yaani kama ni hilo tu, hilo usijali, yaani mimi nitakusaidia au utakuwa tajiri. Hilo tu ujue tu kutunza siri. Nikamwambia mzee, kwa hilo usijali. Basi mzee tukawa tunaenda, tunatoka, tunaenda sehemu, tunaenda tunafanya, tuja ananipeleka kuna sehemu tulikuwa tunaendaga, kwa kuna anaendaga kuchukua kuna, yaani ukiacha mke wake, alikuwa na mwanamke mwingine. Tukawa tunaenda kwake kwa yule mwanamke, anabeba huko manyama, manini, ni tunakula, tunakunywa mapombe, tunalewa. Yaani mzee anafanya vitu vya ajabu, vyote alikuwa anafanya mradi tu, yaani kunipima mimi imani, kuona je hivi kweli naweza kutunza siri. Basi kweli vitu vyote ambavyo alikuwa akivifanya na mimi nilikuwa simwambii mtu yoyote. Yaani nikitoka zangu tu kule na kuja zangu huku nyumbani na kuja nakuja tu tukipiga story, tunapiga story zingine kabisa, hata washikaji zangu tukipiga nao story. Hata yule rafiki yangu ambaye alienda msibani baadaye alirudi, kurudi akakuta mimi na chumba changu kule nimeshapangisha chumba tunaishi, nikamchukua tukawa tunaishi naye. Hata yeye mwenyewe nilikuwa simhadithii chochote kuhusu yule mzee. Basi yule mzee kiukweli akazidi kunipenda, tukawa ni marafiki wakubwa mno. Yaani alinipenda kweli. Sasa yule mzee siku moja akaniambia, sasa sikiliza, nataka nikupe siri ya utajiri. Sawa. Nasafiri kuna sehemu naenda, nataka tuende wote. Nikamwambia sawa, haina shida. Na mimi nilivyokuwa nataka utajiri na kia utajiri mzee wangu, mbona mimi sina hata shida na wewe. Basi akaniambia sasa inabidi hapa tuende zetu Kigoma. Nikamwambia sawa. Tukatoka tukaenda zetu mpaka Kigoma. Kufika Kigoma pale mjini tukalala pale Kigoma mjini. Tumelala pale Kigoma mjini kama siku mbili. Yaani hapo ni kulewa tu, ni kunywa tu manyama, ni kula tu manyama choma, kufanyeje. Tukatoka hapo sasa tukaenda huko karibuni huko na mpakani mwa Kongo huko. Tulivyoenda huko tukafika tena tukakutana na guest moja tukalala. Kesho yake tukaanza safari ya kwenda huko ndani ndani huko kijijini huko. Yaani ni kunatisha, kuna mapori. Kufika huko ule mzee akaniambia, hapa tulipokuja, sawa, hapa tulipokuja huku ndiko utajiri unakopatikana. Nikamwambia mzee usijali, chochote unachokiona huku usije ukaogopa, wewe ni mwanaume, jikaze kiume. Nikamwambia sawa, haina shida ise. Kweli tukaenda mpaka kule. Kufika mpaka kule tukakuta kuna yani ukiwa kwa huku nje unaona ni pori, yani ni pori, unaweza kusema kama kuna mtu ambaye anaishi huku. Kufika Kule sisi tukakutana na nilikuta kwanza nilishangaa kukuta magari. Kwa sababu tukafika nikakuta watu wamepaki magari, yani ni magari ya kifahari, yani ni magari makubwa, magari watu mapedeshewa na mahela. Ni magari yamepaki hapo karibuni magari 20. Alafu watu wamekaa wako foleni, kuna kajumba, kuna yapo pembeni kuna kajumba tu, ni kajumba kabaya baya kako hapo, kuna huyo mzee, huyo ndo mganga hilo eneo, yani matajiri, yani wako pale wote wanamfuata yeye kwa ajili ya kutaka huo utajiri. Nimefika pale kwanza nikashangaa hayo magari au matajiri. Akaniambia unaona wote hawa matajiri wote wamekuja hapa kuchukua utajiri. Hao wote kila mtu ana siri yake hapo unaoiona ya utajiri. Unavyowaona hapo wote kila mtu ana siri yake ya utajiri. Basi kweli mimi nikakaa pale. Tumekaa, inabidi pale unakaa kwa foleni. Yaani ukiwa wa mwisho ndivyo hivyo hata kwenye huduma utakuwa wa mwisho. Kila mtu anahudumiwa kwa alivyofika kwa muda ndivyo anavyohudumiwa. Basi nimekaa pale, kiukweli watu hawakuweza kuishi kwa siku, tulikaa pale kwa muda wa siku 2. Watu wakahudumiwa, tunalala pale pale, tunaamka pale pale, tunalala pale pale, tunaamka pale pale. Ikafika sasa zamu yetu. Kufika zamu yetu, nikakutana pale na mzee, yule mzee akaniambia, akafika kwanza nilikuwa na yule baba akamwambia, bwana mzee, huyu ni kijana wangu nimemleta. Kwanza wenyewe, kwanza nilichoshangaa, kwanza wenyewe wanaongea, wanapiga story na watu ambao wanaofahamiana sana. Kwanza wanacheka, wanapiga story, wanaonekana ni washikaji kweli yani. Jamaa akaniambia, akaambia mzee, huyu nimemleta hapa, huyu ni kijana wangu, nimemleta hapa naomba umsaidie sana kiukweli. Anahitaji kutajiri, anahitaji kuwa kama sisi. Nimemleta hapa mzee wangu umsaidie. Yule mzee akasema, kwa kuwa wewe umemleta na wewe ndo unaijua kila kitu kuhusiana na hichi kinachofanyika hapa. Wewe ndo unajua kila kitu. Basi haina shida, we umeshamwambia kila kitu ambacho kinachofanyika hapa. Masharti yote anayajua. Kama kama yeye anaweza kuvumilia na kila kitu ushamwambia. Yule mzee akamwambia mimi sijaongea naye kitu chochote. Yaani sijaongea naye kitu chochote kwa kweli, yani hapa nimemleta tu. Maana ni mwana nikimwambia kule anaweza labda akakataa, lakini anaonekana ni mtu mwenye kiu ya utajiri. Haya, akanambia hapo umefika, utajiri utaupata, ili tu usije ukashindwa masharti. Nikamwambia sawa. Mimi mzee, kutokana na maisha ambayo nimeishi, kwa kweli mimi utajiri nautaka sana. Yaani utajiri mimi nauomba, ni nautaka sana. Kwa kweli basi yule mzee akanambia usijali. Akanambia wewe utabaki hapa, utakaa hapa hapa, huyu ataondoka. Utakaa hapa ndani ya wiki. Nikamwambia wiki nzima kweli nikae hapa? Ule mzee nilikuja naye akaniambia ni wewe usijali kabisa kuhusu hilo, wewe hapa wiki wewe kaa, ni hamna shida aina yoyote ile. Wewe hapa wewe kaa, kila kitu hapa utafanyiwa kila kitu hapa ni yani wewe usijali kuhusu hilo, yani wewe kaa. Yaani usiwaze chochote, huyu mzee ni mzee wangu ambaye namjua. Hana shida. Nikamwambia lakini unajua kabisa hapa mimi ni mgeni, wewe ukiondoka mwenyeji wangu, mimi naogopa mzee anaweza akaja akanifanyia kitu cha ajabu hapa. Akaniambia hapo usijali kuhusu hilo, yani hapa kila kitu wewe kipo shwari yani. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, naona mzee kuna madawa tu ananiogesha, kuna madawa ambao ananiogesha, ananifukishia, kuna mamoshi, kuna mamoshi ananifukishia, madawa mengine ananipa na kunywa. Mimi hapo bado sielewi chochote. Mimi nafanya, akiniambia fanya kitu mimi nafanya. Basi nikafanya vile vitu ambavyo madawa ambayo nilikuwa naifanya siku ya kwanza. Nikafanya siku ya pili, nikafanya siku ya tatu. Siku ya tatu, ufanya siku ya tatu, siku ya nne. Akanambia siku ya nne, akanambia leo umeshafikia sehemu pazuri pa dawa. Umeshafika sehemu pazuri, ila kitu kimoja anachotaka mimi watakuja mimi kuna wenyewe wanasemaga ni mizimu. Kuna mizimu itakuja ile itaingia katika mwili wangu. Ile mizimu chochote itakachokuambia ufanye ukifanye, sawa? Nikamwambia sawa, haina shida. Na mara nyingi huaga sisi dawa zetu tunafanya usiku kwa sababu mchana kuna watu wengine anakuwa anawahudumia. Kwa mimi na huwa dawa zetu tunafanya usiku. Kwa hiyo yule mzee pale akapandisha majini yake. Kupandisha yakaja yale majini. Kuja yale majini akaanza kumtaja jina. Unaitwa Baraka Elbariki Msuya.
Karibu sana, umekuja hapa, utajiri unaotaka utaupata. Sharti la kwanza tunalokupa, kwanza naomba uturidhishe sisi. Nikauliza niwaridhishe kivipi? Akaniambia tunachotaka sisi uturidhishe, kitu cha kwanza tunaomba ulale na sisi. Nikamwambia nilale na sisi, nilale na sisi nyie vipi? Mimi kila siku nalala hapa. Akaniambia sisi tunafanya mapenzi ya, yani wale walikuwa ni wanaume, tunafanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo tunachokitaka sisi tutakuwa mwanamke, wewe utakuwa mwanaume. Hilo ndio sharti la kwanza. Nikamwambia mimi hilo jambo mbona mimi siliwezi, siwezi kufanya hata siku moja. Wakaniambia kama uwezi, ina maana tayari umeshashindwa masharti, hapa uondoke. Na hizo dawa ambazo umeshafanya kitakacho kukuta katika maisha yako, usije kuja ukarudi tena hapa kwa kuja kumsumbua huyo mzee. Kama mbona mnanipa masharti magumu sana utajiri, sasa mbona mimi unanishinda? Wakaniambia kama tu swala dogo kama hili wewe linakushinda, kweli utaweza kumaliza masharti yaliyobaki? Na sasa hivi umeshafikia nusu ya masharti ya utajiri wako. Kwa kweli tuliweza kubishana kwa muda mrefu sana. Yaani tulibishana kwa muda mrefu kiukweli, ikafika kipindi kabidi tu nikubali kufanya lile tendo. Nilifanya lile tendo kiukweli, nikikumbuka ni roho inaniuma sana. Yaani roho inaniuma kufanya mimi kile kitendo, yaani ni jambo ambalo siwezi kulitegemeaga katika maisha yangu mimi. Kuja kufanya kitu kama kile, nini nikikumbukaga mimi inaniuma. Mpenzi mtazamaji, nafikiri kutokana na hadithi yetu ambayo umeweza kuisikia hapa, baba huyu Baraka Elibariki naona kidogo yupo nje ya kuweza kuendelea na story hii. Nafikiri tukutane tena kesho. Nafikiri tukutane tena kesho ambapo atakapokuwa yupo sawa basi ataendelea na story hii, na mimi kesho nitakuwekea hapa. Sina ziada, tunaitwa Deko Mtei, bye bye. Ila usikose kufuatilia story hii. Acha mimi niendelee kupiga story mbili tatu na ndugu yangu hapa, atueleze mengi zaidi, ila naamini kwa mengi zaidi basi usikose hapo kesho. Bye bye.